Mke wa marehemu kwa namna Qur'ani ilivyosema atastahiki 1 ya 8 kwa sababu kuna watoto wa marehemu.
Mke wa marehemu kwa namna Qur'ani ilivyosema atastahiki 1 ya 8 kwa sababu kuna watoto wa marehemu.
Akasema Qur'ani fa in kunna nisaan fawqa ithnataini falahunna thulutha, watoto wakiwa wanawake kuanzia wawili na kuendelea watapata 2 juu ya 3.
Akasema Qur'ani, fa in kunna nisaan fawqa ithnatayn falahunna thulutha, watoto wakiwa wanawake kuanzia wawili na kuendelea watapata 2 juu ya 3.
Fariki kaacha watu wa aina tatu, kuna mke,
Fariki kaacha watu wa aina tatu, kuna mke,
alafu mabinti,
alafu mabinti,
alafu ndugu.
alafu ndugu.
Watu wangapi hao?
Watu wangapi hao?
Waislamu wangapi?
Waislamu wangapi?
Tushirikiane tuone kweli mpo.
Tuone kweli kwa hesabu na watu wa shule wako hapa, namba hii na hii hazikubaliani hivi 3 8.
Kwa hesabu na watu wa shule wako hapa, namba hii na hii hazikubaliani. Hivi 3 8. Ziko njia nyingi namna ya kufanya, lakini tunatumia njia moja tu.
Ziko njia nyingi namna ya kufanya, lakini tunatumia njia moja tu.
Tunafanya hivi, tunaanza kuzigawa hizi.
Tunafanya hivi, tunaanza kuzigawa hizi.
Hatuwezi kuanza kugawa namba ya juu.
Hatuwezi kuanza kugawa namba ya juu, moja ukigawa itagawa zote, hatuwezi kuanza kwenye moja, sio?
Moja ukigawa itagawa zote, lakini sasa hatuwezi kuanza kwenye moja, sio? Tunafuta, tunaweka 2.
Tunaweka 2,
Hii gawa kwa hii tunaweka ni 3 tu hapo hapo.
hii gawa kwa hii tunaweka ni 3 tu hapo hapo.
Tunakuja hapa, hii gawa kwa hii ngapi?
Tunakuja hapa, hii gawa kwa hii ngapi?
4.
4.
Bado 2 inafanya kazi hapo, tunaweka 2 tena.
Bado 2 inafanya kazi hapo, tunaweka 2 tena.
Hii gawa kwa hii
Hii gawa kwa hii
Tunapata hapa 2, hapa 3 tunaishusha hivyo hivyo kwa sababu 2 haigawi kwenye hii.
tunapata hapa 2, hapa 3 tunaishusha hivyo hivyo, 2 haigawi kwenye hii,
Bado 2 ipo, tunaweka 2 tena.
bado 2, tunaweka 2 tena.
2 gawa kwa 2 1.
2 gawa kwa 2 1, bado kuna namba haijamalizika hapa 3.
Bado kuna namba haijamalizika. Hapa 3. Hapa kwa kuwa hakuna namba itakayogawa lazima tusogee mbele.
Hapa kwa kuwa hakuna namba itakayogawa, lazima tusogee mbele, tunatoka kwenye 2 tunakwenda kwenye 3.
Tunatoka kwenye 2 tunakwenda kwenye 3. 3 gawa kwa 3 1 na huku 1, hesabu yetu imeisha.
3 gawa kwa 3 1, 1. Hesabu yetu imeisha.
Tunaelewana?
Tunaelewana?
Sasa hapa tuna wale walimu wa shule walitufundisha, tunachukua hizi,
Sasa hapa wale walimu wa shule tunachukua hizi,
tunafanya 2 mara 2 mara 2 mara 3 sawa sawa na ngapi?
tunafanya 2 mara 2 mara 2 mara 3 sawa sawa na ngapi?
Hii hapa 4 na ngapi hiyo?
Hii hapa na ngapi?
4, sio?
4, sio?
Hii hapa na hapa 4, sio?
Hii hapa na hapa 4, sio?
Hii na hii 6, hii na hii 20.
Hii na hii 6, hii na hii 20.
Hiki ndio hii 24 ndio kigeio kidogo cha shirika wanaikiita KDS au hii lugha yao moja tu hii, maana hii Kiingereza Kiswahili, sio ndio hivyo hivyo?
Hiki ndio 24 ndio kigeio kidogo cha shirika wanaikiita KDS au hii lugha yao moja Kiingereza, sio hivyo hivyo?
Kigaio kidogo cha shirika.
Kigeio kidogo cha shirika.
Tushapata hichi ndio kinaitwa kigaio kidogo cha shirika.
Tushapata hichi ndio kinaitwa kigaio kidogo cha shirika.
Hiki ndio kitakuja kufanya kazi kwenye hizi zilizotajwa na aya.
Hiki ndio kitakuja kufanya kazi kwenye hizi zilizotajwa na aya.
Na haya Saidina Muhammad alikuwa anajua hizi KDS, LSM bila ya kusoma.
Na haya Sayyidina Muhammad alikuwa anajua hizi KDS, LSM bila ya kusoma.
Yeye hakwenda shule, yeye hakwenda, lakini alikuwa ni bingwa wa hesabu.
Yeye hakwenda shule, yeye hakwenda, lakini alikuwa ni bingwa wa hesabu.
Sijui mnaelewa Waislamu?
Mnaelewa Waislamu?
Sasa kwa kuwa kigaio ni 24, njia ya kukipata ni hii hapa.
Sasa kwa kuwa kigaio ni 24, njia ya kukipata ni hii hapa.
Tunachukua hizi tumezizidisha, tumepata.
Tunachukua hizi tumezidisha, tumepata.
Hata ukizidisha hapa tu hii mara hii utapata ni 24.
Hata ukizidisha hapa tu hii mara hii utapata ni 24.
24 ndio kigaio kidogo cha shirika.
24 ndio kigaio kidogo cha ungezidisha hizi ungepata hiyo hiyo.
Ungezidisha hizi ungepata hiyo hiyo. Sasa huyu mtu, huyu sahaba kaacha nyumba, kaacha farasi, kaacha ngamia, kaacha pesa.
Sasa huyu mtu, huyu sahaba kaacha nyumba, kaacha farasi, kaacha ngamia, kaacha pesa.
Umeona?
Umeona?
Tunasema hizi ni sawa sawa, vitu vyote ni sawa sawa.
Tunasema hizi ni sawa, vitu vyote ni sawa sawa.
Thamani yake ni milioni 100.
Thamani yake ni milioni 100.
Tunasema thamani yake ni milioni 100.
Tunasema thamani yake ni milioni 100.
Tunaandika tu 100 100.
Tunaandika tu 100.
Thamani ya vitu vyake vyote ni sawa na hiyo milioni 100.
Thamani ya vitu vyake vyote ni sawa na hiyo milioni 100.
Hii milioni 100 si ndio vitu vya huyu marehemu, si ndio?
Hii milioni 100 si ndio vitu vya huyu marehemu, si ndio?
Sasa tunagawa hapa 24 gawa kwa 3
Sasa tunagawa 24 gawa kwa 3
8. Huyu wao hapa 8 mara 2,
8. Huyu hapa 8 mara 2,
si ndio hivyo?
si ndio hivyo?
16.
16.
Watoto wale mabinti wa marehemu wanapata 16 kwenye ile 24.
Watoto wale mabinti wa marehemu wanapata 16 kwenye ile 24.
Sasa itafute hii asilimia 16 kwenye hapa ni sasa na ngapi?
Sasa itafute hii asilimia 16 kwenye hapa ni sasa na ngapi?
Haya, 24 gawa kwa 8
Haya, 24 gawa kwa 8
3 mara 1 3.
3 mara 1 3.
Haya,
Haya,
16 na hii ukijumlisha ni ngapi?
16 na hii ukijumlisha ni ngapi?
19.
19.
24 24 toa 19.
24 24 19.
Inabaki ngapi?
Inabaki ngapi?
5.
5.
Hii hapa 16 ni hawa mabinti, hii hapa 3 ni hayo ni ya mke wa marehemu, na hii 5 iliyobakia ndio haki ya wale ndugu.
Hii hapa 16 ni hawa mabinti, hii hapa 3 ni ya mke wa marehemu, na hii 5 iliyobakia ndio haki ya wale ndugu.
Kwa hivyo ndugu
Kwa hivyo ndugu
mke yake 3 kwenye 24,
mke yake 3 kwenye 24,
alafu
alafu
watoto mabinti
watoto mabinti
yao ngapi?
yao ngapi?
16 ya 24, inobaki ndugu
16 ya 24, inaobaki ndugu
inakuwa ndugu yao ngapi?
inakuwa ndugu yao ngapi?
5.
5.
Habari imeisha.
Habari imeisha.
Hawa wanapata 67
Hawa wanapata 67
chini ya 100.
chini ya 100.
Alafu hawa mke 13, 13 chini ya 100.
Alafu hawa mke 13, 13 chini ya 100.
Na hawa ndugu hii 5
Na hawa ndugu hii 5
20
20
chini ya
chini ya
hapa na hapa 80 na ngapi?
hapa na hapa 80 na ngapi?
87.
87.
Hii 7 na hii 87 na hizi
Hii 7 na hii 87 na hizi
100 imeisha.
100 imeisha.
Kwa hivyo wewe umefiwa mpango wako ndio umefiwa, iko mke kaachwa, mabinti na ndugu wa yule marehemu.
Kwa hivyo wewe mpango wako umefiwa, iko mke kaachwa, mabinti na ndugu wa yule marehemu.
Umeona habari inavyokuwa?
Habari inavyokuwa Qur'ani hii, Sayyidina Muhammad akaanza kufafanua kwamba mke wa marehemu kwa namna Qur'ani ilivyosema atastahiki 1 ya 8 kwa sababu kuna watoto wa marehemu.
Qur'ani hii, Sayyidina Muhammad akaanza kufafanua kwamba mke wa marehemu kwa namna Qur'ani ilivyosema atastahiki 1 ya 8 kwa sababu kuna watoto wa marehemu. Akasema Qur'ani ikasema fa in kunna nisaan fawqa ithnataini falahunna thulutha, watoto wakiwa wanawake kuanzia wawili na kuendelea watapata 2 juu ya 3,
Akasema Qur'ani ikasema fa in kunna nisaan fawqa ithnatayn falahunna thulutha, watoto wakiwa wanawake kuanzia wawili na kuendelea watapata 2 juu ya 3,
2 juu ya 3, 1 juu ya 3.
2 juu ya 3, 1 juu ya 3.
Hapa hawa ndo namba zimetajwa.
Hapa hawa ndo namba zimetajwa.
Tutafute kigawanyo kidogo cha shirika kitakachoweza kwenda kugawa.
Tutafute kigawanyo kidogo cha shirika kitakachoweza.